Ya vijana nichoweza kuambia ni sana sana ni kwamba wakaze kwanza, wawe na uvumilivu kwenye game, si mpaka tupo leo, unaona mpaka tupo hapa sasa hivi tumevumilia vitu vingi. Umeona, na vile vile tunahitaji ubunifu kwenye sanaa, kwa sababu ukiangalia ubunifu wetu ndio unafanya mpaka sasa hivi tuwe hivi, mpaka sasa hivi tunaheshimika, ngoma zetu zinaheshimika mpaka sasa hivi kwa sababu ya ule ubunifu wetu tuliokuwa tunaofanya. Sio kwamba ukipata nafasi ya kuimba tu basi uimbe tu kitu chochote, alimradi tu ile time yako unaitumia kuimba, ujue kabisa ujiweke, unajiwekeza kesho na kesho kutwa muziki uendelee kuwepo. Kwa hiyo ubunifu na uvumilivu kwenye game ni kitu muhimu sana, creative.
Diamond alizungumza kitu kimoja kwamba aliwahi kukuona, alikuwa inspired na wewe baada ya kukuona ukiwa na Jeep. Hebu zungumza, ile Jeep ilikuwa ina maneno mengi sana, uliipata sio kutoka kwa mheshimiwa au ilikuwaje?
Ya ile Jeep nishaongea mara nyingi. Jeep ni kwamba Jeep nilinunua kwa pesa yangu kupitia wimbo wa Starehe, ndio niliposha nikanunua Jeep. Kwa hiyo kwa sababu Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kipindi kile alitoa props kwangu mimi kwamba Feruzi atakiwa apewe zawadi kwenye speech yake ya mwezi, watu wakaunganisha kwa sababu bwana Feruzi atakuwa amepewa gari na rais. Lakini kiukweli gari nilinunua kwa pesa yangu, lakini ni pesa ambayo nilipewa na washabiki kupitia wimbo wangu wa Starehe na nyimbo zingine.
Feruzi, watu wanasema kwamba wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao ulipoteza timing wakati una hit. Je, hilo unalizungumzaje?
Unajua kwenye mziki kunakuwa kuna maneno mengi, kila mtu anaweza kuongea chake, lakini zote hizo ni changamoto za kwenye game. Mpaka sasa hivi kuanzia mwaka 2000 mpaka sasa hivi Feruzi bado mimi nipo na perform leo mpaka Wasafi Festival, kumaanisha ni kwamba yani ni kwamba nimepitia changamoto nyingi kama ninavyosema. Umeona bwana, nimepambana kwenye vitu vingi, so mwisho wa siku ni kwamba yani hivyo maneno yatakuwa mengi, lakini.